Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa majina naitwa Selina Matthew, naandikia magazeti ya Tanzanite. Nilikuwa naomba kufahamu kwa kuwa mwishoni mwa wiki kamati kuu itapokea taarifa kuhusu zile tuhuma zinazowakabili makatibu wakuu wastaafu. Nilikuwa naomba kufahamu kama wamekiuka taratibu za chama, labda kanuni zinasemaje?
Nitakupa kanuni, nakala ya kanuni, ujielimishe bwana. Sawa? Lakini hapa mimi siji kuzungumza neno kama, nazungumza uamuzi wa chama. Uamuzi wa chama ni kwamba sasa taarifa ya mzee Mangula iko tayari kwa kuwasilishwa kwenye vikao. Na nakuomba wewe mwandishi wa Tanzania wa magazeti, baada ya vikao utamuona Polepole atatangaza kama wamepatikana na hatia na ni hatia ya aina gani na kwa adhabu gani. Lakini kwa uelewa wako na watazamaji, kama sijui bado tuko hewani sijui au tuendelee tu kuzungumza, yako makosa mengine ukithibitika adhabu yake haitangazwi, anaambiwa yule aliyekosea, inaitwa onyo, inaitwa onyo, haitangazwi, lakini umethibitika kuvunja kanuni za maadili. Kosa lingine linaweza likakupa adhabu ya onyo kali. Hiyo sasa inatangazwa hadharani, na pia unaweza ukakosa aina fulani ya haki zako za wanachama na kuwa chini ya uangalizi. Adhabu nyingine kali kuliko onyo kali inaitwa karipio. Ukishapewa karipio, nayo pia ni kali kuliko onyo kali adhabu yake. Nako pia kuna utaratibu wake wa muda wa kuitumikia. Umemsikia mzee Kasupa hapa anazungumza, ulikaa miaka mingapi jela? Miaka mitano. Kwa hiyo anayepewa karipio naye ana muda wake wa uangalizi. Anapata haki fulani, lakini anaweza akapoteza haki fulani ili ajirekebishe. Adhabu inayofuata ni kuachishwa wanachama. Sasa hapo ndio unaacha wanachama, unakwenda kuwa raia huru, lakini unaweza ukaomba tena ukajiunga upya kwa utaratibu wa kikanuni. Au kama ni kiongozi unaweza ukasimamishwa uongozi kwa muda au ukaachishwa uongozi. Hizo ndio adhabu zinazotolewa. Na hizo zinatolewa baada ya mchakato wa mtuhumiwa kusikilizwa, kujitetea na vikao kuchambua na kutoa uamuzi. Sasa kwa hapa mimi sijajua mpaka vikao vitoe uamuzi. Weka chonjo tu na wale wanaoandika, maana kuna magazeti mengi yameandika kwamba siku 7 sijui ngapi na nini. Sasa vichwa vya habari nadhani leo tubadilishe vichwa vya habari kwamba taarifa ya mzee Mangula iko tayari kwa kuwasilishwa kabla ya mwisho wa wiki hii. Swali lingine mniulize, kwa sababu msije mkaenda mkatengeneza maneno yakaleta mkanganyiko. Niulizeni kama una jambo ambalo unataka kutoa taarifa na kuliwasilisha kwa umma, jiridhishe kutoka kwangu. Kama hakuna, kwa kweli nawashukuruni sana sana sana, na naomba tuendelee kuwasiliana na kushirikiana, na hasa hili eneo la mitandao ya kijamii ambapo zinatengenezwa taarifa za uongo na zinasababisha watu kupata taharuki na kupoteza muda kuamini mambo ambayo hayapo. Nawaomba wanahabari, wakati wowote mimi nipo kutoa ufafanuzi wa kila jambo linalohusu chama chetu, kwa sababu chama hiki ni chama cha uongozi na tuna kila sababu ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa umma. Asanteni sana.